Kwa jina naitwa Flora Mpesha, natokea Taswira ya Haki Paralegal Meru, na tupo tunatoa msaada wa kisheria. Tupo Meru, tupo tunaitwa Taswira ya Haki Paralegal, alafu mjini ni Azimio Paralegal. Wote tunafanya kazi kwa kushirikiana. Sisi ni wasaidizi wa kisheria katika jamii. Ndio.
Maadhimisho haya ndo kwanza yamezinduliwa rasmi leo mpaka pale itakapofika tarehe 1 mwezi wa pili. Pengine nini hasa malengo ama tija ya kuwa na maadhimisho kama haya?
Malengo na tija, tunataka watu hasa wajue kujua haki zao, wanazipata wapi, wanapataje haki zao. Kwa sababu sisi Paralegal tunatoa msaada wa kisheria katika jamii, familia hasa ambazo ni maskini, kwa watoto na wakina mama, na watu waweze kujua sheria, waweze kujua haki zao na sheria kiujumla, ili anapopata tatizo ajue ataanzia wapi. Maana jamii nyingi wanakuwa wajui kwamba anapopata tatizo inabidi aelekee wapi. Hivyo tunampa ushauri wa usaidizi wa kisheria, tunampa msaada wa kisheria, tunamwelekeza, tunasuluhisha na tunasikiliza, ila sisi hatuendi mahakamani. Ndio.
Sawa, umezungumzia watoto pamoja na wanawake. Mgeni rasmi wakati yuko pale aligusia kundi ambalo limesahaulika sana, kundi la wanaume. Nyie mikakati yenu ipoje kuhakikisha kwamba mnafungua milango pia kwa wanaume kuweza kuwapigania na kuwekea msaada wa kisheria?
Hasa hata kwa watoto wa kiume, hata kwa wanaume pia tunawasaidia, kwa sababu unakuta wanafikishwa kwenye ofisi zetu, labda wamepata matatizo, labda wamelawitiwa au wamefanyiwa ukatili ambao sio, pia tunawasaidia, watu tunawatuma kwenda kwenye haki za binadamu. Ndio.
Maoni yako, nini hasa unatamani kiboreshwe ama kiongezwe? Kwa sababu lengo hapa ni kujenga dira ya taifa ya maendeleo kwa mwaka 2050. Nini hasa unatamani kiwekwe sawa kwenye upande wa sheria?
Nachotamani kiweke sawa kwenye upande wa sheria, tutoe elimu sana hasa vijijini kwa familia ambazo ni dumu, maana unakuta taasisi nyingi ziko hapa mijini, lakini vijijini, vijiji ambavyo viko pembezoni hatufiki. Tunaomba tuwezeshwe tuweze kufika pembezoni zaidi, ili tuweze kuwapa elimu waweze kujua kwamba wanapopata matatizo wanaanzia wapi. Hasa Paralegal sisi tunafanya kazi kwenye mazingira magumu, maana tunajitolea, hatuna mali tunakopata nani, yani tunajitolea. Kwa hiyo tunaomba hata serikali itusikilize, tunapaza sauti tuweze angalau kupata chochote, ili tuweze kupata angalau kama hata motisha ya kuweza kusonga mbele zaidi na zaidi.
Ya, mimi naitwa Grayson Male, ni mkazi wa hapa Arusha, nafanya biashara ya machinga, nazunguka sehemu mbalimbali. Nimepita hapa nikaona kuna mabanda haya yanayozungumza masuala ya rushwa, nikasema niangalie kidogo. Ndio.
Sawa, kwa kifupi ni kwamba ni maadhimisho ya wiki ya sheria. Wewe kama mdau umefika hapo, umepaona pako peupe, na hii shughuli imeandaliwa kwa ajili ya wananchi. Unahisi ni kwa nini wananchi wengi hawajajitokeza leo?
Ya, leo ni siku ya Jumamosi. Mara nyingi Jumamosi, siku za Jumamosi hapa Arusha kuna kuwaga na biashara sana. Kwa hiyo watu wanakuwa wanatembelea mjini, kwa hiyo watu wengi wanakuta wako kwenye makazi yao. Wengine wako kwenye biashara zao, wanashindwa tu kupata muda wa kuja, lakini nafikiri muda muda tu utakapoenda watu watasogea sogea, watakuja. Lakini tatizo ni hilo tu kwamba watu wako kwenye biashara, wanafanya biashara, wengine wanako kwenye shughuli mbalimbali, kwa hiyo wanakosa ile fursa ya kuja kutazama. Yeah.
Una kitu gani sasa cha kuwaambia?
Ya, mimi ningewashauri waje ili waweze kujua nani namna wanavyoishi, maana unaweza ukawa hujui haki zako, lakini ukifuatilia masuala ya rushwa ukajifunza vizuri kwamba rushwa ni adui wa haki, utajua kabisa hapa nimepigwa au sijapigwa, utakuwa unajua haki zako ziko sehemu gani. Kwa hiyo ninawashauri waje ili waone wenyewe, wajifunze, wapate kuelimika na kupata kujua ya kwamba wanatakiwa waishije katika jamii.